Kuzaliwa kwa heshima, vitisho vilisimama.
Waheshimiwa watukufu mliohudhuria nyote, Mheshimiwa Sheikh Samir, mjumbe wa Baraza la Ulama, washiriki wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahishwa sana na tamasha la leo. Limepitia sehemu mbalimbali za vituo mbalimbali, wenye kazi mbalimbali kama vile watu wa benki PBZ, benki nyingine, wa mafundi wa kushona, watu wa kuvuna mali ya amana na chuo cha Kiislamu na wengineo. Nimeona mengi yaliyokusanywa yenye faida na maslaha ya tamasha hili. Kwa kweli vikundi vyote hivi mbalimbali hivi lengo lake ni kutukuza kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja duniani hapa. Na kusema kutukuza kuzaliwa, na maana kuzaliwa si kuzaliwa kwa mtu yeyote tu. Wamezaliwa watu tokea min ladun walad Adam, kuanzia mtoto wa mwanzo Adam kaanza kuzaliwa na itaendelea kuzaliwa mpaka siku ya Kiyama watu wanazaliwa. Lakini makusudi hiyo ya tamasha hili ni kuzaliwa kwa mtu maalum ambaye kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo tu basi. Kwa nini tumtukuze yeye na tuweke tamasha kwa ajili yake? Bila shaka asbabu zipo chungu nzima. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kuzaliwa kwake kumeleta nuru ya ulimwengu na inazagazika mpaka leo. Ni kama mtume wasemaji wenye kusema ulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabasuman wa hanao. Amezaliwa mwongofu, falkainatu dhiyau, ulimwengu wote, majirami zote za ardhia na samawia zote dhiyau zinang'ara, na midomo yenye kueleza na kusha kueleza, lakini haifikii kuimaliza sifa ya Mtume salama. Hawezi kuifikia sifa ya Mtume kuimaliza. Vipi imalize? Wa huwa ailamun, ni bahari kuu Mtume salama, ni bahari kuu la mtuktashaf, bado haijagunduliwa. Watu wanatafuta uvumbuzi kwenda wapi kwenda wapi, lakini bado kufika uvumbuzi wa kugundua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote hazikufikiwa na hazitafikiwa mwisho. In huwa illa ailamun lam tuktashaf yatgha bilujatihi ala alwusafi, hakuna za kufikia kwa sababu ya mawimbi makali ya sifa za Mtume salama. Watu wote wenye kusifu kuelezea hawezi kuelezea ukweli wa sifa za Mtume salama. Lakini mtume huyu ndiye aliyetuletea umoja, akatuletea uelewano, akatuelezea muamala wote na kuweza kuitoa dunia katika maonevu na kuiweka katika uhuru wa kila mtu apate uhuru wake kwa mujibu wa cheo chake alichonacho. Katuletea umoja, watu hawa wamoja, wasitengane. Kwa hivyo na sisi tuna kila sababu ya kuringia kwa kupitia sifa za Mtume sallam tuwe wamoja. Haidhuru mtu atoke wapi, atoke kusini, atoke kaskazini, atoke mjini, atoke Wete, atoke mkoani, lakini umoja aliotuletea Mtume sallam.
Na hii ndivyo alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Akatuletea kwamba kila mtu amthamini mwenzake na kila mmoja amuone mwenzake ni bora kuliko yeye. Ndio maana Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasema, laitani kuntu sha'ran fi sadri Abi Bakar. Zamani mmoja alipomjali Umar bin Khattab, alipomjali mwenzake Abu Bakar, anasema lau kama mimi ningekuwa ni unywele tu, natamani ningalikuwa unywele tu au malaika tu ndani ya kifua, juu ya kifua cha Abu Bakar mmoja tu, basi ningekuwa na thamani kuliko hivi nilivyo. Ningekuwa na thamani kubwa zaidi lau kama ningekuwa unywele tu ndani ya kifua cha Abu Bakar. Alipomthamani mwenzake. Kwa hivyo na sisi tusidharauliane, tusigombane. Na Abu Bakar naye asema hivi, wewe Umar bora kuliko mimi, kwa sababu imeshuka Qur'ani kukuunga mkono fatwa yako uliotoa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama, kila mwanachuoni huyu akamunga mkono huyu, Abubakar kamunga mkono na kumtukuza Omar kwa sababu ya elimu yake, na Omar kamtukuza Abubakar kwa sababu ya elimu yake na ucha Mungu wake. Hii tuirithi jamani, haitakuwa busara huu mwendo tunakwenda leo. Inafaa tuwafuate wanavyuoni wetu hawa na khulafa rashidina hawa ambao Mtume sana anasema alaikum sunnati wa sunna khulafai rashidin. Sunna khulafai rashidin ni hii, sio kwamba mwanachuoni ukasema hili mwenzake akafanya radi. La, sio hiyo. Nitamrudi mimi bora kuliko yeye. Huu si mwenendo wa khulafa rashidina, bali si mwenendo wa ulama, bali si mwenendo wa Kiislamu. Tuwe wamoja, tunye kupendana. Kunu ibadallah ikhwana, kwenu waja Mwenyezi Mungu wamoja wenye kupendana. Tamasha hili na washukuru wenye kuandaa tamasha hili kwamba wamemthamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale walioshiriki, kwa mfano kwa benki hizi wametoa baadhi ya, wameleta mambo chungu nzima yenye kuthamini ile miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama miongozo ya murabaha, miongozo ya mengineyo ya murabaha, ya msharaka na gineyo na tawaruk na kadhalika. Vile vile ufundi kwa habari ya ushoni pale, kufahamisha namna ushoni, kwa sababu wamemfahamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maulidi, kana yakhsura kana sallallahu alaihi wasallam aywa yakhsuna lahu waraka usaba, alikuwa mwenyewe ndiye anashona, yeye mwenyewe alikuwa fundi, anashona kiatu chake, anakitengeneza kiatu chake, na nguo kama ikichanika anatia haraka mwenyewe. Kwa hivyo tunakushukuruni kwa shoni uliokuja hapa. Pia tunashukuru kwa taasisi mbalimbali zile ambazo kuwa zimekuja hapa, kwa mfano kama Wakfu na Mali ya Amana, namna alivyotunza zile mali za amana kwa mujibu wa miongozi ya mwenyewe aliyokuja kuweka amana ile, namna alivyorithisha kwa misingi ya Kiislamu, namna anavyotoa ile wakfu na kutekeleza kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali vile vile watu wa tarehe waliotukuza ulama hapo, kumtukuza mwanachuoni ni jambo kubwa kabisa, na wametukuza ulama wetu hao waliokuwa wameelezwa, kwa mfano Sheikh Salim Al-Alawi, Sheikh wale masheikh Said Omar Abdullah, Sheikh Abdullah Saleh, Sheikh Hassan Namer na kadhalika, masheikh wengi tumewaona. Hawa tuwatukuze na twende Miendo yao iliyokwenda ya Uislamu kama alikuwa kwa kueneza elimu. Na sisi limithli hadha falyamal amilun, mfano huu na sisi jamaa tufanye kama walivyofanya wanazuoni wetu hawa tuliowaomba kwa leo tunasoma tarehe zao na tunafaidika na elimu zao. Mimi ni mmoja katika waliofaidika na ulama, elimu za wanazuoni ambao leo hawapo tena, washaondoka, lakini alhamdulillah elimu zao zinatuongoza na hapa tulipofika kwa sababu ya miongozo yao, na hajafikia hiki, ingawa tulikuwa wachache wa kupokea kwa udhaifu wa akili yetu, lakini tumepata tulichokipata. Kwa hivyo na sisi jamaa tusichoke kuwafundisha wenzetu hivi hivi, tufundishe mpaka ifike wakati tufike wakati wa kwamba hatabakia Mzanzibari hata mmoja ambaye kuwa hajui miongozo ya elimu na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo. Sitaki nirefushe, lakini ni kwamba twende na mwenendo huu, tufuate kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna mengi ya kutumia miongozo ya Mtume, hapatakuwepo wabakaji. Tukitikia miongozo ya Mtume hapatakuwepo walaunga. Tukipitikia muda Mtume sallam miongozo yake hapatakuwepo waliwati na wengine wote. Kwa hivyo tutumieni hii tukomeshe uovu ambao kwa hivi sasa unaendelea, na serikali yetu inatunga mkono. Kwa hivyo itatupa kila njia serikali ya kuweza kusaidia watu wakatoka ndani ya hii dhulumati walionayo wakaenda kwenye nuru na huda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkar falyughayyiru biyadihi, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivi munkar hii haitatimia Uislamu kama tutumie hadithi hii tu sisi, hata tuseme hadithi hii tu. Ukiona munkar unafanyika basi uondoe kwa mkono wako ikiwa unaweza kwa mkono. Huwezi, rejea kwenye ulimi, mdomo. Huwezi, roho yako ichukie. Lakini nadhani watu wengi hapa tunaweza kutumia hiki tahiri ya pili hii kuondoa kwa mdomo. Tunaweza kusema tukaeleza mahali mhusika, ile wale wenye yadi wakaja kuchukua hatua zao. Kwa hivi tunazo mahakama, sikuhitaji hapa, yenye kutumia haki na kuondoa zile batil na kuondoa mizozo ambayo kwamba inapita majumbani, ili watu waishi salama, ndoa sahihi ambazo kuwa Uislamu umeagiza. Kwa msingi hii tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuendeleze sisi kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu, na tuwe kama watu mitume waliotangulia. Nabii Ibrahim alayhi salam aliwafundisha Uislamu na miongozo watoto wake, wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaquba, aliwasomesha, hakuacha wajinga tu. Kwa hivyo nanyi ulama chukueni mfano wa Nabii Ibrahim, na pia wale watoto wa Ibrahim na wao watekeleza yale Nabii Ibrahim, yale yote yale. Am kuntu shuhada idha Yaqub al-maut idha qala abi idha qala Ibrahim idha qala ma idha qala am kuntu shuhada idha Yaqub al-maut idha qala ma ta'buduna min ba'di. Aywa, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Na sisi watoto wetu wajasema hivi, tunaabudu ile Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kwa na nyinyi wazee wetu mmemwabudu, na sisi tuendeleza hii mpaka siku ya Kiyama. Hataacha ule mwanya Uislamu ukaja ukachezewa na ukafiri ukaingia Zanzibar. Na kwa kauli hii nasema nakutakia kila la kheri, muendeleze na mambo yetu ya Kiislamu na tuendeleze umoja wetu, na kwa mwendo huu wa umoja na upendo tamasha hii tumeifungua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amemuumba